Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao bado kuwa Waislamu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kuendelea kutupa afya, maarifa na akili. Rehema na amani na utukufu wote mwendee Mtume wa Umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wao watakaoshikamana na sunna ya Mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kawaida yetu, chaneli yetu, YouTube yetu, kawaida yake inazungumza mambo mbalimbali ya kijamii na ya kiimani. Na kama utakuwa una uvumilivu, ustahimilivu, uwezo wa kufikiri yanapozungumza masuala ya kidini, ukalazimisha unavyoona wewe ndio dini iende, utakuwa ni mtu wa ajabu kabisa, kwa sababu dini haikuja kukufuata wewe au kukufurahisha wewe au mimi. Dini ni misingi iliyowekwa na Mwenyezi Mungu wanadamu wafate, ili baada ya kufa wapate starehe makaburini mwao na siku ya Kiyama waishi maisha mazuri yasiyokuwa na mwisho ila yenye mwanzo. Sasa siku ya jana nizungumze kwanza hizi comment alafu tuende swala la pili. Siku ya jana nimezungumza, baadhi ya watu wameniuliza na wengine wame comment baada ya kuzungumzia lile kanisa kuuzwa kuwa msikiti. Mmoja anasema wewe ni mtu mjinga sana, mpumbavu, yani mimi. Yani kila ukikaa lazima utaje Ukristo, utaje Ukristo. Wewe ni mchochezi, utakuja kusababisha watu wauane. Angalieni hii topic. Hivi kwa akili tu ya kawaida hata mtu, na hao ndio wanajiita wasomi. Hivi na sisi hatuchukii, sisi tunafundisha bwana, tuchukia nini? Sifa ya mitume ilikuwa sio chuki. Hivi kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu Waislamu na msokuwa Waislamu, hivi kuuzwa mimi ndio niliuza kanisa? Mimi sikuuza kanisa. Wameuza Wakristo, wamenunua Waislamu. Na mimi nimesherehekea, nimefarijika kuona kanisa linanunuliwa. Na nimeripoti na kanisa lipo. Sasa wewe unaniona mimi kufanya hivyo ni mchochezi, lakini ukumbuke kwamba wako watu wengi wa Kristo, wengi kwenye Ukristo, na nimeshawatoa, nimekuonyesha wanaosema kwamba wao walikuwa ni mashehe wamebatizwa, akiwemo Sheikh Adam Haji anavyojiita yeye. Hao watu wanasema walikuwa mashehe, na kiukweli hata ukiangalia hawana nembo ya ushehe, kwa sababu hata Kiarabu hata Qur'ani hawajui. Lakini sisi kwa kuwa tuna akili, wala hatuwezi kuwatukana Wakristo, wala hatuwezi kuwatukana wanaojitangaza, isipokuwa tunawasikiliza, tutajibu kwa hoja. Hiyo hayo ndio maarifa, ndio akili. Sasa mimi huwa najiuliza kwa nini Wakristo unapotajwa Ukristo sio kwa matusi wala kwa ubaya, nyinyi mnakuwa kimbelembele kuchukia kwamba ukitaja Ukristo unachochea watu. Nimechochea nani? Nimemchochea bwana mkubwa? Nani niliyemchochea kwamba akamuue Mkristo au ampige Mkristo? Ni nani? Tatizo lenu ndugu zetu nyinyi Wakristo, mmezoea kudeka. Hili ndio tatizo baya sana. Mnataka kila jambo mseme nyinyi tu. Kila jambo mseme nyinyi tu. Mfano hata yale mambo aliyofanya Babu Loliondo ya kuwauzia watu kikombe cha dawa. Wallahi na hapa yale mambo yangefanywa na shekhe yule si angefungwa, kwa sababu watu wengi wamekufa kwa ajili yake. Lakini Waislamu wala hawakumuingilia, walikaa kimya, wakaacha atakayeamini aende, asiamini aache. Serikali ilikaa kimya ikawaachia watu wenyewe, kwa sababu babu alisema yeye dawa ni ya kiroho. Lakini yale mambo angeyafanya shekhe, mngepromote kwamba yale ni mapepo na uchawi. Sasa jaribuni mjiongeze, ndugu zangu wa Kristo, uelewa kidogo. Swala la kutaja Ukristo, Ukristo sikutaja mimi, siutaji mimi, Mungu kautaja ndani ya Qur'ani. Labda ni mshamba wa kielimu. Unajua unaweza kuwa na dini lakini bado ni mshamba, limbukeni wa maandiko. Mungu katika Qur'ani sura Maida sura ya 5 anasema Nabii Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mwongofu mnyenyekevu mbele ya Mola wake. Mungu ndio kasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, ila alikuwa mnyenyekevu. Mungu kawataja Wakristo hao, sio mimi. Sasa ina maana hata aya zinazotaja Wakristo tusizisome. Na wewe kama kuna aya ndani ya Qur'ani imetaja Uislamu, chambua. Hii ndio elimu. Katika Qur'an tena sura Maida sura ya 5 aya ya 51, 551 Quran. Allah anasema enyi mlioamini Waislamu, msiwafanye Mayahudi na Manasara, yani na Wakristo, kuwa marafiki wa kuwapa siri. Mungu ndiye anatutaka sisi Waislamu tusiwafanye Mayahudi na Wakristo wa kuwapa siri. Hapa naomba nieleweke. Mungu hajakataza kumtendea uadilifu Mkristo kwa mujibu wa aya hii. Mungu hajakataza kuzungumza na Mkristo, kufanya biashara na Mkristo. Mungu hajakataza. Ila Mungu amesema msiwape siri. Siri gani? Hapa ndio watu wajue. Kwa sababu kama Uislamu unaonekana, misikiti inaonekana, misahafu inaonekana, Muhammad anatangazwa, haya siri gani tusiwape? Ni hivi muelewe wa Kristo. Mfano, kuna matatizo baina ya Waislamu na Wakristo, umeingia uadui baina ya dini hizi mbili, alafu anatoka Muislamu anakwenda kukaa na Wakristo, anakuwa anawapa siri za Uislamu kwa sababu wana urafiki wa kinasaba ya kijamii. Mfano mimi Mwaipopo ni Mnyakyusa, Wanyakyusa wengi wa Kristo. Sasa kumeshaingia uadui baina ya dini hizi mbili, alafu mimi natoka naenda kukaa na Wakristo na kuwa nawapa siri za dini. Mungu ametukataza tusifanye. Jamani, hii ni dini. Mimi nazungumza dini. Sasa kama dini mnataka iende mnavyotaka nyinyi, itakuwa haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja, hata dakika moja. Kwa ndugu yangu, maneno ya kuwa unadanganya watu kwamba mimi nautaja Ukristo, nautaja, Mungu ndo kautaja. Mimi nasoma. Na mimi ni mtu mwenye akili na maarifa mengi sana. Usifikiri mpaka nakaa hapa mimi ni mjinga, na akili na maarifa. Aya. Mtu mwingine akasema Uislamu wenyewe ni dini safi, unaweza ukawa ni safi, lakini hao Waarabu nao watetea ni wabaguzi. Akasema hivyo. Kiharaka tukizungumza haki lillahi bila kutafuna maneno yako, makabila na mataifa yana matatizo, yaani wanajiangalia wao tu ndio wenye haki. Yako makabila hata huku kwetu, si vizuri kutaja kila wakati makabila ya watu, na yako mataifa ambao miongoni mwao hao Waarabu wamo, baadhi yao, sio wote. Na ukimkuta Mwarabu ana ubaguzi, na kwa pia wallahi huyo Mwarabu ni jahili, hata dini hajui. Hata dada zetu wanaokwenda Omani, wanaokwenda Saudia, wanaokwenda Kuwait, mimi nimepigwa jina dada moja kwa Iraki. Ukikuta nyumba ya Mwarabu jahili asiyekuwa na dini, mfanyakazi wa ndani atapata tabu sana na atajuta kuzaliwa. Hilo sikupingi, liko wazi kabisa, kwa sababu sifa ya dini, tunaposema dini watu waelewe, dini ni kitu kinachokuja kukubadilisha wewe, mfumo wako, mwenendo wako na tabia, kama alivyokuwa maswahaba radhiallahu anhu, kina Umar, kina Khalid bin Walid, walikuwa ni watu wabaya sana walivyokuwa katika ukafiri. Walivyosilimu wakaelekezwa Uislamu unataka hivi, walikuwa ni watu wema kabisa, walibadilika mpaka jamii iliwashangaa. Kwa hiyo ndio kazi ya dini, kumbadilisha mtu, kuondoa kiburi, kuondoa dharau, kuondoa ujeuri, kujidhibiti nafsi yako na ukorofi na mambo mengine. Hiyo ndiyo kazi ya dini, kuwabadilisha watu. Lakini dini sio ujinga. Sasa hapo tukifika ndio watu waelewe, sio mtu anakuja kufanya mambo ya hovyo alafu wewe ukichukia mtu akuhesabu wewe ni sehemu ya watu wenye matatizo. Hapana, hapana. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na jazba. Kila mwanadamu ana jazba. Unaweza ukadhibiti hasira zako, lakini kafika sehemu ukashindwa, ikawa ni kikomo, ukamkabili yule mtu kwa maneno mabaya. Sababu watu wanafikiri tukisema hivyo basi mashehe wahubiri wawe ni watu goigoi, hata kufika umfanye vyovyote ya kwache. Haiwezekani. Lakini dini ni kitu kinachombadilisha mtu mwenendo mzima wa maisha yake, kama walivyobadilika maswahaba niliowataja. Walikuwa ni watu washenzi kabla hawajasilimu. Walivyomwamini Mungu na mtume walikuwa watu wema kuliko unavyofikiri. Hiyo ndiyo dini. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya dini ya Mwenyezi Mungu na hasa Uislamu. Na kazi hiyo hiyo ya kubadilisha watu kuwa wema, hata serikali inapenda watu wawe wema. Na ndio maana mnaona serikali nyingi duniani, hata serikali ya Tanzania inajitahidi kuwa karibu na raia, kufanya mawasha, makongamano, kutoa elimu ili kufanya jamii iwe sehemu ya watu wema.
Jamii ikishakuwa sehemu ya watu wema, polisi hao hawawezi kufanya kazi tena, watu wataishi kwa amani. Ukiona chanzo cha polisi kuwepo, na maana watu washenzi wapo, watu hovyo wapo, lakini watu wote wakiwa watu wema, polisi hawawezi kufanya kazi namna hiyo. Kama kituoni wanakaa kuwa kuna askari 200, watakuwepo askari 20 tu kutekeleza wajibu wa askari polisi. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo ndio kazi ya dini. Sasa usitake kunilazimisha wewe ambaye si miongoni mwa Uislamu, nikawa mimi ni mjinga nafuata wewe unavyotaka, sivyo. Kwa hiyo Ukristo umeshatajwa ndani ya Qur'an. Sasa ukimkuta Mwarabu ambaye amekinai dini, lazima tuseme ukweli. Ukimkuta Mwarabu aliyekinai dini na akamwamini Mungu na mtume na siku ya mwisho, na hapa kwa dini ya Mungu, Mwarabu huyo hatakuwa na ubaguzi, hatakuwa na tabia mbaya kukaa na mfanyakazi. Tunao dada zetu wengine mpaka kesho mpaka kesho kutwa wako Omani, tunaongea nao, ni Waafrika wenzetu wametoka Tanzania, wengine Kenya. Wale madada ikisha miaka miwili wanarenew mikataba, wanachukua mkataba mwingine, ikisha miaka miwili anarenew mikataba, anachukua, anakuambia ninaishi kuliko nyumbani kwangu nilikokuwa naishi. Napewa pesa yangu, natuma nyumbani, najenga kibanda changu. Wapo dada, sasa mbona hayo hamyasemi? Dada zetu wangapi wamelipa pesa kule Omani? Kwa sababu mshahara wa mfanyakazi wa ndani wa Omani ni riale 100. Wengine mpaka 120 riale. 120 riale, kwa sababu riale 100 ni sawa na shilingi 550,000 hapa. Riale 100, 100 riale ni 550 ya hapa Tanzania. Then ukipewa riale 120, 120 riale ya Omani ni karibuni shilingi 600,000 ya hapa. Ni mshahara wa mfanyakazi wa serikali. Na unalala bure, unakula bure, na unapewa mavazi bure ukigora tibiwa. Ukimkuta Mwarabu anayejua dini utastarehe na utaishi naye vizuri. Ila ukimkuta Mwarabu fedhuli, kwa kweli ndio utaisoma namba. Utasema hakuna mtu fedhuli kama Mwarabu, utaisoma namba. Unaona? Haya mambo yapo, wala sipingi, lakini mimi nilizungumzia maovu ya kijamii. Japo kwa hiyo yapo, lakini hivi kwa akili ya kawaida tu, ndugu zangu Waislamu, unaweza ukalinganisha maasi na maovu na machafu yanayofanywa nchi za Kiarabu na maovu na machafu yanayofanywa nchi za Ulaya. Unajua, tufike sehemu tuzungumze ukweli. Unaweza ukalinganisha? Haiwezekani hata siku moja. Ulaya maovu yamezidi. Hata mtoto akienda kukulia Ulaya na anayekulia Uarabuni tofauti kabisa. Mtoto anayekulia Uarabuni anaweza kaishi miaka 20 hajawahi kuzini wala kuona mapaji ya mwanamke. Kijana anayekaa Ulaya hawezi kukaa miaka 20 bila kuzini, atazini tu, iwe isiwe, iwe isiwe, atazini, labda awe na mke. Kwa hiyo jiografia inatuelekeza hivyo. Sasa kuna vitu tusipinge tu. Ama swala la utu, wazungu ni watu, na kinachowasaidia wazungu ni ukweli. Wazungu ni wakweli, wamechukua tabia za mtume wamezivaa wao. Mfano, iangalieni Somalia inavyouana, walivyokuwa kiuana. Somalia ina boda na Warabuni, lakini watu wanashindwa kwenda Saudi Arabia, wanaenda Ulaya. Wasomali wote ni Waislamu. Kiukweli, kwa swala la Uislamu, Wasomali ni Waislamu. Nini? Ni ile tabia ya watu fulani kujisikia, na sio wote, lakini japo kwa waendi huko, katika watu wanaochangia mapesa katika Umoja wa Mataifa, pesa za kusaidia wakimbizi, Waarabu wanatoa hela nyingi sana kwenye taasisi za Ulaya, nyingi sana, ili wao wasikubali kupokea hawa watu. Pesa hiyo hiyo anayotoa Mwarabu ndio inakuwa sababu ya kumfanya mzungu aweze kupata naye maisha mle, sababu mzungu hana rasilimali yoyote zaidi ya kuja Afrika na Arabuni kuiba rasilimali zetu. Lakini kwa utu ni watu. Kwa hiyo tuyazungumze katika mifumo hiyo ya kidini, sababu Mungu ametueleza, nimekuumbeni nyote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyia mataifa na makabila mbalimbali mpate kujuana. Aliye mbora kwenu na mcha Mungu. Kiukweli wa dhati, Tanzania Waislamu wapo, lakini bahati mbaya watakaoongoza Waislamu ni wachache. Tukisema hivyo watu wanachukia. Sisi tunatembea tunaona bana, tunaona ukienda baadhi ya nchi, hata uwe Muislamu ndugu yake, wallahi mtu hawezi kukuthamini.
Anathamini kabila yake kuliko yeye Muislamu ndugu yake. Tanzania tunaona akija Muislamu mgeni msikitini, Waislamu wote wanamsikiliza na wanamhurumia vizuri sana. Vizuri sana. Ukienda hata baadhi ya nchi huwezi kupata takrima hiyo. Acha hiyo, hata serikali yetu, viongozi wetu walioko ndani ya serikali wana utu, kwa sababu ule utu, wana dini zinawazuia kufanya yale maovu. Unajua, tufike tuseme ukweli. Sisi tusiwe kama wanasiasa. Sisi si wanasiasa wa kwa kila jambo tulani tu serikali. Sisi tunazungumza ukweli. Hata viongozi wa serikali zetu za Kitanzania hapa za Tanzania wana utu. Wana utu mkubwa sana. Hata ukimkuta Mkristo ana utu, ukimkuta Muislamu ana utu, kwa sababu wana imani ndani ya nafsi zao. Huu ndio ukweli. Tena ukitaka kujua kwamba sisi ni waungwana wa Afrika na hasa wa Tanzania, wanaokuja hapa wageni ndio wanakuja kupata maisha. Mtanzania yuko tayari amtetee mtu mgeni kuliko kumtetea mwenyeji. Yuko tayari kumtetea mgeni kuliko kumtetea mwenyeji. Kwa hilo jambo lako la kusema Uislamu ni dini safi, ni kweli, umesema kweli, wala sikupingi. Na mimi sikai hapa kwa ajili ya kupinga watu au kutukana watu. Mtanitafsiri vingine tu. Uislamu ni dini kama ulivyosema kaka yangu au mdogo wangu, ndio dini inaweza kuwa ni safi, sio inaweza. Uislamu ni dini safi sasa. Sasa ukimwona Mwarabu si mtu mzuri, huyo Mwarabu hana dini. Hana dini. Mimi nimekwenda Omani. Nimekwenda Omani. Nimekaa Omani pale Mabera, nimekaa pale Baraka, nimekwenda mpaka Salala, Muscat yote pale soko Shibu tulikuwa tunakwenda kutembea. Lakini nakuapia kwa dini ya Mungu, na rangi yangu hii ni mweusi, sijawahi kusimamishwa na polisi kwamba simama leta dokumenti yako. Niliheshimiwa na Waarabu wote waliniheshimu, na nilipata marafiki chungu mzima wa Kiarabu. Walikuwa wananialika na kula chakula vizuri, tunafurahi, tunacheka cheers. Kwa mimi siwezi kusema walinifanyia ubaya Sheikh Omani. Kwa nini tufanye dhambi hiyo? Na walinipa zawadi kemkemu, nilipewa kanzu mpaka nilishindwa kuzibeba. Nilipewa kofia sandozi mpaka nilishindwa kubeba. Tena kanzu kweli kweli ambayo ikija hapa Tanzania ni $100. Walinipa. Acha kanzu mpaka nguo za watoto walinipeleka. Nikamwambia chukua tu, tena quality kweli kweli. Nilipewa simu mpaka niliziacha mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekaa Omani, hao ndio walionifanyia. Mimi hawakunifanyia mabaya wa Omani hata siku moja. Waliniandalia mikutano nikahubiri, tena kwa gharama kubwa ya kwao wenyewe. Tena watu wenye nafasi ndani ya serikali, wengine majenerali, walikuwa wakinialika kwa usalala huko. Sasa kumzungumza Mwarabu kwa ubaya, wamo wabaya, sitaki kukataa. Hakuna taifa ila mimi nilizungumzia ushenzi wa kitaifa. Mtu wa pili akasema sisi Wakristo tuna Mungu wetu na nyinyi mna Mungu wenu. Haya maneno ni ya uongo. Mungu wenu yeye anaitwaje na Mungu wetu anaitwaje? Unajua, msitaki kuwa mnazungumza mambo ya dini kama watu mliolewa. Ongea hoja ya dini kama mtu mwenye akili sawa sawa. Wewe unatambua Kristo na Mungu wenu na sisi tuna Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu wako wawili. Wewe ni maneno ya kipuzi tu hayo. Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyeumba Waislamu na ndiye aliyeumba Wakristo. Hata kama watu watakwenda kinyume ya kumtii huyo Mwenyezi Mungu mmoja, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama watu watakwenda naye kinyume, lakini ndio huyo huyo mmoja, huyo huyo wanayemwabudu Waislamu na ndio huyo huyo wanayojidanganya Wakristo wanamwabudu. Itakuwaje Mungu wa wawili, ndugu yangu? Ina maana siku ya kiyama zitapigwa. Huyu Mungu anasema judgment hii, huyu huko anasema hivi. Au Mungu atakuwa Mungu kweli? Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Mungu akiwa wawili, Mungu mmoja anaweza kaamka asubuhi akasema leo jua linatoka huku linaenda huku. Na yule Mungu mmoja anasema hata leo litatoka huku linaenda huku. Inashindikana ndani ya nyumba bwana. Mwanamke akijifanya na komandi za kiume, kila siku mtakuwa migogoro, itakuwa miungu hao wawili. Inashindikana ndani ya nchi, rais ni mmoja. Hivyo unafikiri kwa akili yako asimame mwingine aseme na mimi ni rais Tanzania, hata masaa mawili ya malizi watamnyonyoa kama kuku ametua ndani ya maji. Atanyonyolewa mzima mzima, atanyolewa nywele bila maji, sababu ni kosa baya kujitangaza ni rais ndani ya nchi. Sasa itakuwa Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu umefeli, na huo ndio uwezo wako mdogo wa kufikiri, umeishia hapo. Hakuna miungu wawili, Mungu ni mmoja. Kul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul hu Allahu ahad Allahu samad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, Basi hakuna miungu wawili. Hilo ndio tamko la Mtume Muhammad, hata mitume wengine. Hata Yesu anasema wajue ya kuwa wewe twae katika Biblia, kazi uliyotuma nimekwisha kuimaliza, basi mtukuze mwanao naye akutukuze wewe, na uzima wa milele ndio wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo aliyenituma. Sasa huyo Mungu ni wawili hao, si Mungu wa pekee? Umefeli. Hata kama ulimaliza darasa la 7 au form 4 ni failures X. Hata kama una form 6 ni X, failures katika elimu ya kithiolojia. Mtu mwingine amesema wewe kila siku hii tumeshamsema kwa taji la Wakristo tumeshasema. Ama ndugu zangu wapenzi wa channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, nilizungumze na hili kidogo, limenisikitisha sana na linaumiza sana wallahi. Ndugu zangu, juzi tulitangaza kwamba tunaye ndugu yetu yuko mkoa wa Tabora. Huyu bwana anaumwa, figo zimefeli. Jana nimeona shehe wa mkoa wa Mwanza na baadhi ya Waislamu kutoka Mwanza wamempelekea chakula, mchele na baadhi ya mafuta na ngano, na wakamsaidia pesa kidogo. Huyu bwana maisha yake yote ni dini. Naomba mnielewe Waislamu, huyu mtu maisha yake ni dini, hajawahi kufanya kazi yoyote. Na si jambo zuri, mimi nafikiri kila wakati kwa tunamuonyesha, ndio maana tunatumia picha hii. Tunapoambiwa mtu anaumwa, basi haipendezi kila wakati kumchungulia chungulia hali yake inavyozidi kudhofu. Hebu tufike sehemu tumwamini Mungu jamani, tumsaidie huyu kijana wa Uislamu. Huyu kijana tutampoteza, bado kijana mdogo, hata miaka 40 bado. Shehe, hivi nyinyi hamtaugua Waislamu? Basi hata shilingi 20,000, 50, laki, mwenye uwezo atoe zaidi. Yule ambaye hana mchangie shekhe wako. Watu mlioko nje ya nchi, ndani ya nchi, mikoani. Kweli jamani, tushindwe na milioni 40, tuichange miezi mitatu, milioni 40 miezi mitatu kweli? Tukipatikana Waislamu 3,000, 4,000 tu, Waislamu 4,000, kila Muislamu atoe shilingi 10,000 10,000, ni milioni 40. Waislamu 4,000 tu, kila mmoja atoe 10,000 10,000, ni milioni 40. Hebu mwangalieni hapo, tuweke leo hii moja, hebu tuweke kidogo, mwangalieni hapo, ana nanili zake ndio anasafisha hapo figo. Yuko Benjamin Mkapa Dodoma. Umemuona eh? Aha. Basi. Kwa hiyo nafikiri huyo mgonjwa ni jukumu letu Waislamu kumsaidia. Hataingia mmoja wenu peponi mpaka mpendani. Hayo ndio mahaba ya Kiislamu. Sasa akaombe wapi ndugu zangu Waislamu? Kuna mmoja alisema juzi, naona alikuwa ni Mkristo, kwa samahani kwa kutaja hapo, kwa tukitaja mnachukia. Alisema neno zuri kwamba swala la maradhi halina dini, mtu yeyote anataka kumsaidia. Tujifunze sana Waislamu kuwa ni watu wa kuwasaidia. Tatizo letu tunataka mambo ya sifa, wengi wetu. Nimeangalia sana, tunataka mambo ya sifa. Kuna watu ndevu wanazo nyingi sana, nyingi mashallah, ni sunna ya Mtume kubwa sana. Na bahati mbaya tunaangalia watu kwa appearance ya sura, sio ya akhlaq, ya tauhidi, ya tabia. Mtu akishakuwa na ndevu, mambo yake yote yeye anayafanya kwa sifa sifa tu. Basi sasa sisi hatuko hivyo. Hizi ndevu tunazoziweka, basi mpaka nafsi zetu ziwe kama vile ndevu zinavyotuelekeza, na vilemba tunavyovaa, na kanzu za suna, suruali za kisuna tunazovaa, basi ziendane na matendo yetu. Huwezi kuwa wewe Muislamu Ndugu zako wa damu, baba mmoja mama mmoja. Haya maneno nayarudia rudia sana, ni mambo muhimu. Ni haramu kukata udugu, kuvunja udugu. Baba mmoja mama mmoja na ndugu yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, anti yako. Wewe unakwenda unavunja udugu kwa ajili ya kiburi cha elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu. Umesoma sana dini au umesoma sana secular au umepata pesa kidogo, basi wewe unakuwa na kiburi, hutaki kushaurika, mpaka unavunja udugu wa Kiislamu. Huna huruma na dada yako, huna huruma na watoto wa dada. Alafu wewe unakaa kwenye screen unawaambia watu, enyi mlioamini, mcheni Mungu na mtume, msifanye hivi, wakulu bidaa dhalala, wakulu dhalala fi nari. Shekhe, mbona wewe unazusha mambo ya kuzusha, hutaki kusikiliza, kusaidia na familia yako? Kuna watu udugu wao wameunga baada ya wazazi wao kuwa hai, baada ya wazazi wao kufa tu wanakata na udugu. Tubadilike. Kama upo unayenisikiliza hili, mimi sikusemi katika ubaya, ndio maana sikutaji jina na sina sababu ya kukutaja, na kumtaja mtu ni kitu kibaya kabisa, hakifai. Hiki ni chombo cha habari, lakini tunaweza tukatumia topic hii iwe kama mawaidha kwa Waislamu wote kwamba Mungu apendi, mtume apendi kukata udugu wa Kiislamu. Ramadhani yote inafika, wewe umefunga, usemi na ndugu yako. Ramadhani imepita, wewe umefunga, usemi na ndugu, na wewe ni shekhe na unaambia watu na nafsi zao na kuhusia nafsi yako tumche Mungu. Wewe mbona umchi Mungu? Sehemu ya kumcha Mungu ni sehemu ya matendo mazuri kwa ndugu, na wema na dini inaweza kwa ndugu zako wa karibu uliowazunguka. Wema na dini, haiwezekani dini uwe nayo unafanyia wema watu wa mbali kwa kujionyesha kwenye ma YouTube, ma televisheni, lakini ndugu zako wa nyumbani kwako waliokuzunguka wewe huna wema nao, wanakusema vibaya kila wakati, unawabugudhi ndugu zako. Wewe dini huna. Unayo dini lakini matendo yako mabaya. Sidhani kama itakuwa na msaada kesho mbele ya Mungu. Sidhani, hata kama umesoma Kiarabu mpaka ulimi unapinda, fuga ndevu mpaka zifike kifuani, lakini kosa ni kosa tu. Kosa liangalie huyu kafuga ndevu, huyu shekhe, huyu Mwaipopo, huyu mhubiri, kosa litabaki kuwa kosa tu. Lazima tuishi katika maneno yetu, tuishi, tutembee kwenye maneno. Mtu mmoja jana kanipigia akasema, Mwaipopo unajifanya mjuaji sana wewe, kwani wewe una mabaya? Shekhe, maneno gani ya kuniambia unanikatisha tamaa mimi? Mimi mjuaji? Mimi sio mjuaji, mimi nanukuu kwenye vitabu naleta. Sasa kama utaona nimekwenda wrong, ni wewe kuniambia bwana Mwaipopo, ili sio kweli, Mungu hapendi, ili sio kweli, alafu nisikilize na mimi. Unipe nafasi sasa kunisikiliza. Je, nitakubaliana na ushauri wako na umeuletaje? Umeleta kwa kiburi au umeleta kidini? Sasa wazungu wameshindwa kujenga makanisa huko Ulaya, wanayauza. Mungu hatari sana. Wanakimbilia Saudia kwenda kumuomba king wa Saudia awape maeneo wajenge kanisa. Sasa kule Saudia hao Wakristo wa kusalimu utawapata wapi? Wao mbona Vatikani kuna msikiti? Wapo Waislamu. Wapo Waislamu. Ndio maana upo msikiti. Mpaka mle ndani ya Vatikani adhani inaaziniwa, labda kama mjui. Ngome ya Papa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Papa amelala na kuna watu alfajiri. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadin Rasulullah. Ndani ya Vatikani Mungu anatajwa. Hayya ala sala, njooni katika swala. Hayya ala falah, njooni katika faida. Katoliki, njooni tushiriki faida ndani ya Vatikani. Nenda kaulize kama mimi nakudanganya. Upo msikiti Vatikani. Sasa Uislamu utapenya popote. Uislamu huwezi kuzuia. Uislamu huwezi kuzuia hata siku moja. Na hii inayosema brother, ni uhuru wangu wa kidemokrasia wa kusema na kuabudu. Hata ukinichukia nichukie tu. Mimi madamu niko sahihi katika haki, mimi I don't know. Baya ningelikuwa nashambulia watu bila dalili, navunjia watu heshima, natukana ni makosa, ndio. Makosa. Kinchi ni makosa na unaweza ukakamatwa na ukajibu tuhuma. Polisi wanakuarrest kabisa.
Kama unakaa kwenye YouTube unaweza kutokana watu. Mimi situkani Mkristo, situkani Muislamu, mimi nazungumza Mungu anataka nini na Mtume anataka nini. Uislamu sio dini ya bugudha. Mtume ni rehema kwa walimwengu wote, ni rehema, ila wao ndio hawamtaki. Lakini Nabii Muhammad hakuwabagua watu wala hakuja kugawa watu wala hakuja kuchinja watu. Wanaochinja watu waulizeni wamepata wapi? Wala Mtume hakuja kupiga mtu mshale wala hakuja kulazimisha watu katika dini. Mungu amekataza msikaleshane katika dini. Haki imeshabainika, watu wafikishiwe kwa njia ya huruma. Na mimi nakuelezeni Waislamu, appearance ya mtu, tabia ya mtu, mwenendo wa mtu unaweza kumfanya asiyekuwa Muislamu akasadiki hii ni dini. Sasa wewe unasema una dini, lakini jamaa zako karibu huelewani nao, una roho mbaya, una taasisi ya dini, wewe una mabilioni kwenye akaunti yako, wafanyakazi unawapa shilingi laki laki, wakisema unaambia afanyeni kazi ya Mungu inshallah, hii kazi ya Allah. Kwa nini wahurumie wafanyakazi wako? Na ni watu wako wa karibu, wanakulindia aibu zako, siri zako, madhaifu yako. Wanafanya kazi kwenye taasisi yako ya dini, unawapa mishahara laki mbili mbili, pesa ambayo tukikupa watu kufungia ndani ya nyumba yako huwezi kula. Lunch yako, breakfast yako na dinner yako kwa siku per day unatumia 200. Alafu ile 200 au 300 unataka umpe mwenzako. Una gari la milioni 400 500. Mafuta yako ukisimamisha Shell unaweka mafuta 300,000. Alafu ile 300,000 unaitumia kwa siku moja, unamlipa mwenzako mshahara siku 30. Ale hiyo hiyo, watoto waende shule hiyo hiyo, amsaidie mzazi wake hiyo hiyo, kwa sababu ana wazazi naye. Ana wake wawili na watoto, hii alipe pango, kodi ya pango. Hivi kweli wewe ni shekhe? Wewe ni mtu wa dini, mtu mwenye huruma? Alafu kwenye akaunti yako imejaa pesa chungu mzima. Haiwezekani dini iende namna hii, kibubusa bubusa, kihuni, kibabe. Alafu watu wakiamshwa, wakikumbushwa, hakuna, haiwezekani, wewe unasema sema. Wallahi billahi, Waislamu sio haramu shehe kuwa tajiri. Na ndio maana ukiangalia historia ya Uislamu wetu, Mtume sikuwa anakufa na 6 dinari, dinari 6. Wewe unakufa shekhe, una magari uani kwako 6, una kanzu zimejaa begi, una makoti na vilemba visivyopungua 50 mpaka 100, una mashamba karibu ni mashamba eka 200 200 umechukua huko kwa kutumia nembo yako ya ushekhe au ya uongozi wako. Una majumba Dar es Salaam karibu ni 4 6, lakini bado utosheki, utosheki, utosheki. Kuna jamaa yangu mmoja tulikuwa tuko naye mpaka leo. Wallahi Waislamu, haya mambo ya kuwa na Uislamu wa maneno bila vitendo. Yeye kila siku akiamka anasema CCM wote ni makafiri wanaenda motoni. Ile ambayo silizungumzi kisiasa kwa kufurahisha CCM. Yeye ni Muislamu. Kila siku ndio maneno yake. Sasa Mungu akampa mtihani, ameenda ameoa mwanamke CCM, tena kada, tena mhamasishaji wa chama na anaheshimiwa ndani ya chama cha CCM. Angalia, yuko kwenye mmoja wa wanawake. Baada ya kumwoa yule kada, yule jamaa yangu kuna mtoto alizaa na mwanamke mwingine kwa ndoa, sio kwamba alizini. Yule mtoto amekuja kwa baba yake. Yule bwana kachoka, hawezi kumsomesha, hana hela yoyote. Wallahi wa billahi wa tallahi. Wale wale CCM walikuwa wakiwaita makafiri, watu wa motoni, hawafai. Leo hii ndio anamsomesha mtoto wake, yuko chuoni anasoma hotel management. Anachukua certificate ya hotel management, CCM amemlipia. Iko wapi sasa? Kiko wapi? Kwa hiyo tabia nzuri ya mtu, unamwambia juzi, sasa bwana vipi makafiri ndio kusomeshea mtoto? Ah bwana acha wewe, nikamwambia basi ulikuwa unafanya dhambi, usiwatukane watu namna hiyo. Mimi naamini CCM ni chama cha siasa. Ukafiri utabaki ni wa mtu binafsi, sio chama au wale watu wote walioko mle wa hukumu. Mhukumu mtu binafsi, binafsi tu mhukumu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tabia ya mtu ndio sura ya dini. Huwezi ukasema wewe ni shekhe una roho mbaya, unazini, vimada wako wanajulikana, hausali, unasali wakati unakwenda msikitini kufanya darsa. Ah, ni haiwezekani. Haiwezekani. Mimi naomba niishie hapa. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Lakini nachokuombeni sana, msaidieni huyu kijana.
Msaidieni huyu kijana, hatuwezi kuwa tunamwanika kila siku, tunamwanika haifai ndugu zangu Waislamu. Msaidieni akatibiwe. Huyu ni maskini, wali masakini na wali fukara ndio hawa. Surati Toba imesema hakika sadaka hupewa watu hawa masikini na mafakiri na wale wanaozikusanya. Huyu yumo sehemu ya mafakiri, yumo sehemu ya masikini, yumo, asaidiwe. Nashukuru sana. Mungu akubarikini inshallah kila atakayefanya hili jambo, Mungu amuondolee uzito wa maisha ya dunia na kesho akhera, na kaburini kwake Allah amuondolee mtihani ya kaburi. Sisemi kwamba kuna watu walitoa, wameshatoa baadhi ya watu, lakini kidogo akijatosha. Sisemi ulichotoa ni kidogo, siwezi kuwalani. Kama nikisema wao ulitoa kidogo, mimi kikubwa kiko wapi nimetoa? Kwa nasema alhamdulillah, mliotoa Mungu atakulipeni, na mtakaomstiri basi Allah akustiri na nyinyi adhabu za siku ya mwisho na kaburini, na siku ya kutolewa roho Mungu azitoe katika hali ya upole. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.